Macho ya wapenzi wengi wa soka yapo visiwani Zanzibar. Ni sababu ni moja tu, ni kwenda kushuhudia mchezo wa fainali ya kombe la CRDB Federation Cup ambayo yataenda kuchezwa siku ya kesho katika visiwa vya marashi ya karafuu. Binti Po Imelda Po, niko ndani ya Mbwaduke Stats Sports Next Level. Kikubwa na niko na Ramadhani Mbwaduke, tunaenda kujadili kuhusiana na mchezo huo. Ni mchezo wa namna gani? Ni mchezo ambao unakutanisha Dar es Salaam Derby, ambapo Young Africans wako kule, Azam FC wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa hiyo kesho. Tuko hapa tunaenda kuzungumza maandalizi ya namna gani. Tunakumbuka fainali ya msimu uliopita ambayo ilichezwa pale Mkwakwani CCM jijini Tanga, Young Africans waliibuka ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Kennedy Musonda. Tuko hapa tunaenda kuangalia mchezo huo utakuwa ni mchezo wa namna gani, walimu wa pande zote mbili. Nikurejeshe kidogo kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulikuwa ni mchezo wa ushindani kati ya timu zote mbili, na Azam FC wakaweza kupata ushindi mara moja na Young Africans wakapata ushindi mara moja. Binti Po Imelda Po naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima wewe?
Ni mzima wa afya, nashukuru Mungu tumekutana siku nyingine, tunaenda kuzungumza kimichezo.
Hakika. Ndio.
Kilichopo mbele yetu ni mchezo wa fainali ya kombe la CRDB Federation Cup ambayo inaenda kuchezwa kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Tuambie mchezo ambao unakutanisha timu zote hizi mbili, timu kubwa hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ambazo zinabeba wadhifa wa hali ya juu kwa maana ya wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo timu zote mbili ambazo zimeweza kujijenga katika timu zote mbili. Tuambie ni mchezo wa namna gani kwa maoni yako?
Ni dhahiri ni mchezo ambao utakuwa na mvutano mkali, ni mchezo wenye mbinu nyingi, ni mchezo wa kuvutia. Natarajia kwa hivyo. Katika baadhi ya nyakati tutashuhudia soka biriani, soka sambusa kwa timu zote mbili, kwa sababu kumbuka unazungumzia uwanja wa New Amaan Complex ambao umefanyiwa marekebisho hivi karibuni, una hadhi ya kimataifa, unaruhusu boli litembee. Sasa Azam chini ya mwalimu Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferri ni waumini wa kutembeza mpira, lakini Yanga inafahamika chini ya Miguel Gamondi, Mwargentina huyu tangu atue ameendeleza falsafa ya Yanga tangu kutoka kwa mtangulizi wake Nasreddine Nabi, inamiliki zaidi mpira. Lakini maeneo ya kuvutia ni pamoja na mfumo wa Yanga. Mara nyingi mwalimu Miguel Gamondi mfumo wake uliomwezesha amepata mafanikio makubwa katika msimu ikiwemo kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara tatu mfululizo. Ni kwamba anatumia baada ya golikipa, ana walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa lugha nyingine ni 1 4 2 3 1. Lakini Azam tangu waondokewe na wakose mshambuliaji wa kiasili pale mbele, kwa maana kumkosa Prince Dube ambaye mgogoro wake unafahamika na wao, lakini washambuliaji wengine kuwa katika majeraha kama Diao, sio? Wamekuwa wakitumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-3-3. Eneo la goalkeeping wameimarika sana kutokana na golikipa yule wa kimataifa kutoka Sudan ambaye walimtoa kwa mkopo kutoka El Merreikh, namaanisha Mohamed Mustafa, sio? Lakini eneo la ulinzi unapozungumzia mabeki wao pale wakati imara sana ni pamoja Fuentes Mendoza, Mkolombia ambaye walimsajili wakati wa dirisha dogo la usajili na katika ligi amecheza mechi 16, si ndio? Lakini kwenye maeneo ya ushambuliaji kwenye ile 4-3-3 yao, ule utatu wa mbele pale unamhusisha Faisal Salum Feitoto, unamhusisha Jibril Sila, unamhusisha Kipre Junior. Lakini nyuma hapo unakuta kina ya Zaidi wako kwenye kiwango bora sana. Lakini kwa ujumla tu wamekamilika Azam kuanzia nyuma mpaka mbele. Lakini Yanga vivyo hivyo. Unazungumzia Djigui Diarra ama Abu Talibu Msheli, mwalimu Miguel Gamondi ana luxury ya kumpanga yeyote. Lakini pia katika walinzi tunajua wote anayempanga akiwepo Ibra Bacca, akiwepo kama Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto. Pembeni hapo nazungumzia kina Kwasi Tula yao, katikati hapo kina Aucho, kina Mudathi, lakini zaidi mbele ambapo kwa kati unakuta kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki, lakini unakuta wakiwepo kina Joseph Gede kama mshambuliaji kinara, kina Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua. Ni vikosi ambavyo ukitaja ni wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora katika msimu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwenye fainali hii ni maeneo mengi uwanjani yanavutia kwa mtazamaji aliyepo kwenye uwanja wa New Amaan Complex, wale watakaonufaika, watakaobahatika kufika, lakini kwa walioko nyumbani kupitia matangazo mubashara ya Azam Media watanufaika bila shaka katika kila eneo la uwanja, kwa maana kwamba kwenye eneo la goalkeeping kwa makipa, kwa sababu Mustafa Mohamed ni goalkeeper ambaye ni ball player, anajua kucheza na miguu yake, kuanzisha mashambulizi kwenye build up. Lakini kwenye eneo la goalkeeping la Yanga usipomtaja Djigui Diarra, basi Abu Talib Msheli kwa hivi karibuni ndiye ambaye amekuwa akicheza wakati mwingine. Wote ni wazuri katika kuanzisha mashambulizi, lakini kutekeleza majukumu yao kama makipa. Lakini kwenye maeneo ya mabeki Unagundua Pascal Msindo anaweza kuanza Mwaikenda, lakini wanaye Nathaniel Chilambo kwa maana mabeki wa pembeni. Wote wako vizuri, lakini kwa Yanga unagundua kuna Kouassi Attohoula Yao, kuna Lomalisa Mutambala, kuna Nickson Kibabage, kuna kazini kwangu kuna kazi. Nani huyu? Kibwana Shomari. Umeshaona ni maeneo ambayo mipira ikienda panavutia. Wakatikati vivyo hivyo kama nilivyotoka kuwataja. Eneo la kiungo patakuwa na beto kali sana. Hapa tunazungumzia Yahya Zayd ambaye Azam katika kucheza kwao ule mfumo uliokuambiwa 4-3-3. Kuna wakati mwingine huyu anakuwa ni deep lying midfielder, yani ni kiungo nyuma mchezesha timu anakuwa kama yeye ni kama kiigamo, tunasema fakram, akiangalia timu iendeje, yani kama mwendo wa saa nusu hivi, kushoto kulia, ni huyu Zaidi. Wakishambuliwa yeye ndo anaenda, ana anticipate, anakadiria mipira inayokuja hatarishi kutoka kwa wapinzani, anafunika pale kati. Mechi ya mwisho nilokumbushia hapo watazamaji wako ambayo Azam walishinda 2-1, miongoni mwa maeneo alikamata ni pamoja hapa kwa Yahya Zaid. Sasa kwa ujumla tu utagundua kwamba ni mechi ambayo ina maeneo mengi ya kuvutia mpaka kwenye mabenchi ya ufundi kuona namna gani Mwalimu Yusuf Dabo na Bruno Ferry watakuwa wanauliza maswali Miguel Gamondi na wenzake, lakini Miguel Gamondi akiuliza maswali kina Yusuf Dabo na Bruno Ferry. Kwa hiyo kutakuwa kuulizana maswali kwenye maana ya kimfumo, kimbinu za wote wawili, lakini kwa wachezaji mmoja mmoja, zile individual brilliances, ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika kufanya maamuzi, yote ni maeneo muhimu sana. Na ikumbukwe Azam hii inakutana na Yanga ikiwa kwenye kiwango bora zaidi katika miaka ya karibuni, kwa sababu kwanza ikumbukwe Yanga si mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa hiyo unaona kabisa show yao haiwezi kuwa ya kitoto. Lakini Azam tangu mwaka msimu wa 2015-16 mpaka kufikia msimu huu ndo kwa mara ya kwanza tena baada ya kumaliza top 2, namaanisha kumaliza top 2 katika ligi kuu. Hii ni tangu msimu wa 2015-16. Lakini hivi karibuni Azam wametoka kupata tiketi kuwakilisha taifa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakitoa Simba. Kwa mara ya mwisho Azam kupata nafasi ya kuwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni msimu wa 2014-15, ikiwa ni baada ya kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2013-14. Kwa hiyo wako kwenye kiwango bora. Lakini ni Azam ambayo msimu uliopita kwa mfano ilimaliza ligi na pointi 59. Msimu huu wamemaliza na pointi 69. Wameongeza pointi 10. Kwa hiyo ni increment, ni nyongeza ya ufanisi ya asilimia around 17 kulinganisha na msimu uliopita. Mabao msimu uliopita walifunga 55. Msimu huu wamefunga mabao 63. Wako bora sana wakitumia wale washambuliaji watatu katika mfumo wa 4-3-3. Lakini Yanga nao ndio kwa mara ya kwanza katika ligi kuu wamefunga mabao 71. Hawajawahi kufunga mabao 71 tangu ligi kuu ianzishwe. Yaani mabao hawajawahi kufikia idadi hii ya 71. Mabao walifunga mengi Yanga ni msimu wa 2015-16 walifunga mabao 70. Lakini msimu huu wamefunga mabao 71 ambayo tangu ligi kuu iitwe ligi kuu kutoka ligi daraja ya kwanza Yanga wamefunga mabao 71. Kwa hiyo Yanga wako vizuri, Azam wako vizuri. Wote mechi natarajia itakuwa mechi ya kuvutia sana.
Mzee wa data, katika eneo ambalo watu wengi wanalitazama kwa umakini sana katika mchezo wa kesho ni eneo la kiungo washambuliaji, na umetoka kuelezea vizuri upande wa Young Africans akiwepo Stephane Aziz Ki, upande wa Azam FC akiwa anaongozwa na mchezaji Feitoto ambaye yuko kwenye ardhi ya nyumbani. Tuzungumze wachezaji wote hawa wawili kuelekea katika mchezo wa kesho. Kuna alamu inalia kwa kila mmoja akiwa anamdai mwenzie.
Hakika tunapozungumzia wachezaji moja moja, zile beto moja moja, hata kama makocha hawatasema, hata kama mipangilio ya timu kwenye mchezaji hawatahusisha, na hata kama kwenye kucheza kwao hawakutani, lakini kifikra tunajua kuna beto ya muda si mrefu ilitoka kufanyika ya kiatu cha ufungaji bora. Unapomzungumzia Stephane Aziz Ki, ndiye mfungaji bora katika ligi kuu, kafunga mabao 21. Alikuwa anachuana na nani mpaka mechi ya mwisho ndipo wakafanya ikapatikana maamuzi baada ya Feitoto kufunga bao moja, Stephane Aziz Ki kupiga hat-trick. Ni kwamba mchuano ulikuwa mkali wa kutafuta mshindi wa kiatu cha ufungaji bora. Na ikumbukwe msimu uliopita wafungaji bora ambao walikuwa ni nani? Saido Ntibazonkiza alikuwa na nani? Alikuwa na Fiston Kalala Mayele, walifunga mabao 17. Lakini msimu huu hii miamba hii unazungumzia Aziz Ki mabao 21, Feisal Salum Feitoto mabao 19. Yaani wamevuka idadi ya mabao waliyofungwa msimu uliopita. Na tena wao kama ulivyotoka kueleza ni viungo wa ushambuliaji. Feisal Salum Feitoto anatumika kama mshambuliaji, tuseme namba 9 fake, wanasema false 9, kwa sababu ya kile ambacho Azam walikipitia msimu huu, kwa maana kwamba kuelekea mwishoni walikuwa hawana namba 9 wa kiasili, ikawa ile kwenye Kiingereza wanasema blessing in disguise. Yaani kwamba unapata matatizo ambayo mwisho wa siku ndio yanakuwa chanya, inakuwa baraka. Kwa hiyo Yeye akafunga mabao yote. Lakini Stephane Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji kwa sababu katika mfumo wa 4-2-3-1 yeye yupo katika kundi la wachezaji watatu, yupo katikati. Ingawa chezaki anapatikana kushoto, anapatikana kulia, anapatikana kati. Mbele anakuwa mshambuliaji kinara Joseph Gede, Clement Mzize Walid, Kennedy Musonda na kadhalika. Sasa hii peke yake ni vita, lakini pia kwenye assist Aziz Ki ametoa assist 8, Feisal Salum Feitoto ametoa assist 7, yani pasi saidizi za mabao. Hii yenyewe nayo ni vita nyingine kwamba wameongoza katika ufungaji mabao, lakini katika kutoa pasi saidizi za mabao, kwa sababu ligi nzima mtoa pasi saidizi za mabao nyingi zaidi ni Kipre Junior ambaye naye yupo sawa. Alafu anayefuatia ni Aziz Ki, anayefuatia Feisal Salum Feitoto pamoja na Kouassi Attohoula Yao beki mbili ambaye naye yupo Yanga vile vile. Kwa hiyo ni maeneo ambayo hawa wachezaji wawili tutashuhudia eneo la kuvutia pia. Aziz Ki mzuri wa mashuti, goli lake la kushoto, free kicks akipata yuko vizuri, anachenga wakati mwingine kama PlayStations, lakini Feisal Salum Feitoto vivyo hivyo, mashuti yuko vizuri, dribbling anajua mahala pa kusimama. Hao wote wawili nao ni eneo pia la kuvutia sana.
Unamwona Yusuf Dabo akaenda kumaliza ile kiu ya mataji pale Chamazi
Ni 50-50 kwa sababu kumbuka hiyo kiu unataka kumaliza nani? Hayo maji unataka unywe wapi? Kwa Yanga Ni 50-50 kwa sababu unaweza nasema 50-50 maana ningeweza kusema haiwezekani.
kwa Gamondi.
Hapana, inawezekana kwa sababu mechi yao ya mwisho ligi kuu Tanzania bara Gamondi kakalishwa na Dabo 2-1. Si tunakumbuka vizuri? Lakini Gamondi naye alimkalisha Dabo katika mechi ya mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo ya pili, idara ya usemaji Yanga kina Ali Kamwe anasema bwana, akili yetu sisi kwenye mechi ile tulikuwa tunawaza Mamelodi, mechi ya marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukawachukulia poa wakatunyosha. Kumbuka Yanga ndio mabingwa watetezi wa taji hili. Washalitoa mara mbili mfululizo wakiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi ambaye hivi sasa yuko FAR Rabat ya kule nchini Morocco, na sasa chini ya Miguel Gamondi wanataka walitwae mara tatu mfululizo. Katika ligi kuu Tanzania bara washatimiza hiyo ndoto. Walitoa mara mbili mfululizo taji ya ligi kuu Tanzania bara chini ya Nabi, na msimu huu wamelitoa taji ya ligi kuu Tanzania bara chini ya nani? Gamondi, kwa tofauti ya pointi 11 dhidi ya timu ya pili ambayo ni Azam. Yanga wamemaliza na pointi 70, amini pointi 80. Azam wamemaliza na pointi 69. Msimu uliopita Yanga ametoa ubingwa na pointi 78, timu ya pili Simba ilikuwa na pointi 73. Tofauti ilikuwa pointi 5. Yanga wamepiga hatua zaidi, wamefikisha pointi 80, wakati timu ya pili ya msimu huu imepungua kutoka pointi 73 imekuwa 69. Lakini timu hiyo ni Azam, wala sio Simba iliyokuwa ya pili. Kwa hiyo kwa Azam point timu ya pili inaonekana imepungua, lakini kwenye ligi kuu Azam imepandisha kiwango chao kwa pointi ambazo nishatoka kueleza awali. Mazingira yote haya, swali lako lililoniuliza, Dabo unaona anamaliza kiu? Hapana, ni 50-50.
Lakini kuna eneo lingine. Ukiachana na eneo la ushambuliaji, eneo gani lingine ambalo unapenda kwenda kulitazama siku ya kesho?
Wow, kama nilivyosema awali, kila palipo na mpira uwanjani panavutia kutokana na vile ambavyo nimetoka kueleza awali. Lakini kwa upekee ukiondoa eneo la safu ya ushambuliaji, kiungo nimetoka kueleza pale kwa kina Khalid Aucho Doctor, kwa kina Mudathir Yahya Bas ambaye naye yupo kwao, ardhi ya nyumbani. Of course wale wote yeye na Feitoto ni Zanzibar. Huwa wanabishana wakati mwingine kwa mbishano usio rasmi, nani Zanzibar finest? Sasa wanaonyeshana Zanzibar finest ni nani, sawa? Lakini ukiondoa eneo hilo, kuna eneo la ulinzi, ili watu wengi hawapendi kulizungumzia sana, lakini mimi naona tena ulinzi wenyewe sio pembeni, sio kwa kina Pascal Msindo, sio Mwaikenda, sio kwa Kouassi Attohoula Yao, sio kwa Lomalisa, sio kwa Kibwana Shomari, sio kwa kina Nixon Kibabage. Nazungumzia beki wa kati. Kuna mwamba huyu anaitwa Fuentes Mendoza, Mkolombia. Yuko vizuri sana. Yeye ni miongoni mwa wale ambao wameleta utulivu katika backline ya Azam, hususan kwenye kuanticipate, kukadiria mipira, lakini pia kucheza mipira ya juu, chini yuko vizuri, na ndiye miongoni mwa waliofunga mabao katika mechi iliyohakikishia nafasi ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ushindi dhidi ya Geita Gold. Mechi ilikuwa tough sana, yeye ndio ali unlock, aliyefungua ukuta mgumu wa Geita Gold kwenye uwanja wa Nyamkumbu chini ya mwalimu Kitambi. Mwisho wake wakapata ushindi katika mechi ile. Kabla ya mechi ile alikuwa ameshacheza mipira ya juu 14, ameishinda akiwa yeye amecheza mechi 14, maana alisajiliwa wakati wa dirisha dogo. Sasa yupo kwenye kiwango bora, lakini kwa Yanga kuna mwamba huyu anaitwa Ibrahim Hamadi Ibra Bacca maarufu, naye yuko nyumbani. Sasa kuna ile kwamba yeye ni bora sana na kiwango cha juu sana, lakini pia kuna uwezekano anacheza pale, anajua majukwani pengine kuna mshua wake, sawa, kuna mama yake mzazi, bi mkubwa, si ndio tunavyoita, lakini pia kuna kaka zake, kuna wadogo zake.
Huwa wanaweza kumuona hata huku bara katika mechi nyingine mbalimbali, lakini pale ni rahisi zaidi ndugu zake kuwepo uwanjani. Hii nayo inaongeza mzuka kama ilivyo kwa Feisal Salum Feitoto, kama ilivyo kwa Mudathir Yahya Abbas, kama ilivyo kwa Shekhan Ibrahim akipata nafasi ya kucheza, kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Lakini yeye Ibra Bacca ni linchpin katika safu ya ulinzi ya Yanga eneo la kati, ni nguzo. Mara nyingi katika rotation yeye hupata nafasi ya kucheza kuanza pale katikati. Kabla ya mechi ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo alicheza dhidi ya Tanzania Prisons, mipira ya juu Ibra Bacca alikuwa ameshawini mipira 36. Yaani katika Yanga mwamba kudili na mipira ya juu kwenye kiutawala ni yeye Ibra Bacca. Lakini pia mzuri katika kupiga mipira ile ya kuhamisha upande, yani ile mipira mruko ile ya juu anipiga mirefu inafika, ingawa kwenye dribbling sio mzuri kihivyo. Yeye ucheza yake anacheza kwa kanuni zile za ulinzi, safety first, usalama kwanza. Panapobidi anaosha. Panapostahili anaanzisha mashambulizi kutoka kwa kipawa ama Djigui Diarra ama Abu Talib Msheri ama yeyote atakayepangwa. Lakini kwa ujumla eneo la kuvutia ni pamoja na kwa huyu Ibra Bacca pamoja na Fuentes Mendoza. Usisahau pia yani Kibangala Litombo ambaye msimu uliopita alikuwa Yanga, atataka onyesha ajili wake wa zamani, yeye yuko fit kiasi gani akipata nafasi ya kucheza. Ni eneo lile la beki wa kati. Lakini kuna nahodha kule msaidizi Dickson Job, big brain defender mzuri sana. Msimu uliopita kabla ya msimu huu alikuwa ndo kinara wa kucheza mipira juu Yanga, alicheza mipira 54 ingawa urefu wake futi 5 na inchi 6. Smart sana, anajua pa kwenda kukamata mpira. Lakini kuna nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache ndani ya Yanga wenye urefu wa futi 6 plus, yupo. Kwa hiyo ni eneo la kati ambalo nalo litakuwa na kivutio chake kwa timu zote mbili.
Kuna kivutio kingine ambacho mimi naondoka nacho, kuna Sopu na Diarra.
Wow. Ndio. Sopu yeye kwenye michuano hii sio tu bahati, ana uwezo nayo.
Bahati na michuano hii.
Aliwanyanyasa sana Yanga katika fainali ya wakati yuko Coastal Union katika mechi ilisha 3-3, mshindi akapatikana kwa penalti, sio? Na zote alitupia yeye. Sasa yeye anaweza kawa anasuasua, ikifika na Yanga tu Sopu anakuwa mwingine. Wale.
Shukrani sana.
Shukran jazilan. Bye bye.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, nilikuwa nazungumza na Ramadhani Mbwaduke kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la CRDB Federation ambapo mchezo utachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex ikiwakutanisha miamba ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni Azam dhidi ya Young Africans ama Young Africans dhidi ya Azam FC ambao utachezwa siku ya kesho. Kumbuka wachezaji wapo tayari na walimu wamezungumza, kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mimi ni Binti Po Imelda Po, endelea kusalia nasi.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.